Kuona simba tu, wanapenda kuja kuona wanawake wa Kiafrika namna jinsi walivyo na rangi yao, ile melanin. Sasa kwa kitu gani kimekuja kutufanya sisi tutaka kuwa kama wale, tupate rangi yao, na wao wanatamani kuwa rangi yetu? Kwani weusi si urembo?
Kwa sababu pia Bahaj, ukiangalia trends nyingi ama applications nyingi ambazo zinatumika kwenye mitandao, kwa mfano kama Snapchat, kwa mfano TikTok. Mtu akisha upload the original video yake, lakini ukiswipe right ya kwanza unaona unapendeza zaidi, ukiswipe ya pili tena tena zaidi, unaona. Sasa ndo inakufanya unasema kwa mfano kama ninaweza fikia kiwango hiyo ya ukweli pale nyumbani, why not? Ushafahamu? Sawa, complexion yangu ilikuwa kiasi fulani, lakini nilisha swipe punde nilisha swipe right, nikaona nikiongeza tu one tone ninakuwa mzuri zaidi.
Utakuwa kama fulani.
Why not? Why not?
Why not?
Yes, na kumkosoa tu kiasi huyu ndugu yangu ambaye anasema kwa mfano mwanaume ashakupenda kwa maumbile yako, kwa mfano ulikuwa rangi fulani na nini na nini, alafu kwa mfano labda mimi na yeye friends pale Facebook, kila siku nikiangalia mtu fulani, sijui atataga mtu fulani ama ndo ana like picha zake zaidi, unamuona kabisa, ukienda kwa ile page yake unamuona yule mwanamke akivaa jeans, mashallah, kila kitu ishajitokeza, neema kubwa kubwa, alafu kisha pia sura unaiona mashallah iko spotless na nini.
Neema kubwa kubwa.
Kila mtu, kila mwanamke angependa sana kumridhisha mwanaume wake pale nyumbani.
Ehe. Narudi kule alafu nije kwa Mwinyi. Dadangu Nyambura, Hii biashara nasikia ina faida kubwa, lakini wakati huo huo ni ghali sana kwa hawa wanawake kuenda na hivyo viwango vinavyotakiwa vya urembo wa sasa.
Naam. Kabisa.
Ni kweli?
Ni kweli, lakini unajua napenda kutofautiana na wewe kidogo tu. Siku hizi wanawake wanafanya vitu kujifurahisha, sio kufurahisha wanaume wengine. Kwa sababu manake maybe wakati ulikuwa unakuwa, ulikuwa maybe bullying inaitwaje kwa Kiswahili? Maybe you were bullied a lot. So ikifika ule umri unaweza pata mapato yako yenye unaweza lipia, then why not? Unajichange tu kujifurahisha we mwenyewe. So huku nje ni addition tu. Wakati watu wanafurahia huku nje, wanaume wanafurahia huku nje venye unavyoonekana, ni addition tu. Lakini sana sana kwa sababu mimi nimekaa kwa hii industry for 13 years. So kwa sasa naweza sema kila mtu anafanya kujifurahisha mwanzo, si kufurahisha watu wengine.
Haya. Mwinyi, katika